Alikuja duniani,
But what brought Jesus on earth,
alikuja kutafuta ufalme ili uliokuwa umepokonywa na shetani,
he kept searching for the kingdom that was stolen by Satan, so they may give it back to the human being.
ili aurudishe kwa mwanadamu. Kumbukeni kwamba mwanadamu hajawahi kupotea.
Remember, human being has never been lost.
Amen.
Amen.
Mwanadamu si upo mpaka leo? Kwa sababu Mungu aliona kwamba si vema ufalme wake aliyoukabidhi kwa mwanadamu upotee,
Human being. But because God saw that it wasn't okay for the kingdom that he gave to a human being to be lost.
ndio kwa maana alimtuma Yesu aje autafute na urudishe kwa mwanadamu.
Tukae tutulie.
Twicare dutekereze.
Acha niombe
Reka nsabe.
Da Salima aombee mtumishi mnenaji wa neno. Karibu.
Nasema asante kwa ajili ya fadhili zako Baba, angalau tunafika katika kipindi cha kukula neno lako. Acha Bwana majeshi tukuonyesha ambaye atakayenena, umubariki na kumtendea Baba. Asingelisema yanayotoka ndani ya kichwa chake, bali acha wewe mwenyewe umuonyeshe mambo yote ambayo atakayetuongelea siku ya leo. Tunaomba Bwana, acha neno hilo liwe kama vile ile mbegu iliyomwagika kwenye udongo na ikazaa matunda mazuri, isingepita kwenye lisikio lingine na kuchomoka katika lisikio lingine, bali acha lituongoze katika safari ya kwenda mbinguni. Tunamwombea baraka na amani, uendelee kunena naye atakapotoa neno la Bwana. Acha naye pia limubariki, litubadilishe sote kwa jumla. Tunaomba tukiamini kwa uwezo na utukufu wako Yesu Kristo, mfalme wa amani. Amen.
Amena. Tunakaribisha mnenaji wa neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kibali changu mimi mwenyewe
It's not by my own will
kuwa mbele zenu kwa muda huu,
to be in front of you at this time,
ila ngoja nimuinue Mfalme Yesu
but I'm going to exalt our King Jesus,
aliyeniwezesha kunipa kibali kuwa mbele zenu katika siku ya leo.
who enabled me to be in front of you today.
Tusichelewe, naona kwamba muda unaenda.
Without taking long, I see that our time is going.
Niombe kama kuna wasomaji wafungue Biblia.
I'm going to ask if we have readers, please open your Bible.
Kila mtu afungue Biblia yake.
I will ask you that you all please open your Bible.
Tuangalie haraka haraka katika kitabu cha Mwanzo 1:28.
Let's read Genesis chapter 1:28.
Hapo kuna neno letu la ufunguzi.
And that's where we find our opening word.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ndio, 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 ndio.
Amen.
Amen. Nafikiri mumesikia neno letu. Kuna lengo moja ambalo nimelilenga.
I think we've all heard the word, and my purpose for reading this word,
Amen. Kuna kitu kimoja nimekilenga hapo.
there's something that I want you to understand.
Nimelenga neno kutawala.
My purpose, or what I want you to understand, is ruling.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimelenga neno moja tu katika hayo yote, utawala.
My intentions for this word is ruling.
Mungu anapomuita mwanadamu kwamba atawale,
When God called man to rule,
mtawala chini ya jua anaitwa nani? Kwa jina jingine, nani atatusaidia?
what's another name for a ruler under the sun?
Yes, ubarikiwe sana.
Thank you very much.
Hili ndio neno ambalo mimi nalilenga kwa siku ya leo.
That's the word that I'm intending to talk about today.
Ndugu zetu, tumejisahau kwamba sisi ni wafalme katika koloni hii ya dunia.
Beloved, we've forgotten that we're kings under the sun.
Amen.
Amen.
Sisi ni wafalme na wanawake ni malikia wa utawala,
We are kings. And women are queens.
na watoto wetu ni watoto wa ufalme.
And our children are children of royalty.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Lakini tunakuwa tunachukua jina letu la uhalisia wetu tunalipachika watu wengine.
But we take our names and give it to other people.
Utasikia tunaita wachawi kwamba ni wafalme wa giza.
We find ourselves calling witches of their kings of darkness.
Nani alikuambia mchawi ni mfalme wa giza?
Who told you that a witch was a king of darkness?
Nani alikuambia muuaji ni mfalme wa mauaji?
Who told you that a killer is a king of killers?
Toa hilo neno leo.
Get rid of that word today.
Tembea kifua mbele ukijiita kwamba wewe ni mfalme wa dunia.
Walk boldly Saying that you are king of the earth.
kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye alikuita kwamba wewe ni mtawala.
Because God himself called you to be a ruler.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Sasa leo sio ndio kichwa chetu cha neno,
Therefore, today, that's not our theme.
lakini nitakwenda kuingia katika kama hivyo hivyo.
But I'm going to go into like how I started.
Kichwa chetu au somo letu la leo linasema hivi:
Our today's theme says,
tunakwenda kuangalia ushuhuda wa kimaandiko kuhusu injili ya ufalme wa Mungu.
we're going to talk about the testimonies of the written of the gospel of God.
Amen.
Amen.
Tunakwenda kuangalia ufalme wa Mungu.
We're going to look into the kingdom of God.
Mungu alipomuumba mwanadamu alimwambia kwamba wewe utatawala.
When God created man, he told them that he was going to rule.
Lakini katika utawala ule
But in your ruling,
kuna mtu ambaye alikuja, alikuwa mwivu zaidi
there was a person who came who was more envious with my ruling or my kingdom.
na utawala wangu, akaona kwamba nitakuja kumtawala,
And he thought that I would rule over him.
akaja na mbinu za uongo,
And he came with deceitfulness.
akajigeuza rangi nyingi nyingi,
And he switched colors
kiasi kwamba akaja akanidanganya,
to the point where he came and deceived me.
akanigeuza akili
He switched or changed my mind with a small deceitfulness.
kwa uongo mdogo tu, akanipokonya utawala.
He stole my kingdom.
Tena alipokonya huo utawala kwa sheria,
And he stole my kingdom with a rule or law.
lakini hakupokonya huo utawala kwa haki.
But he did not take it with the right.
Naye si mwingine ni Shetani Ibilisi.
It's no other than Satan.
Kumbuka ukisoma Ezekieli 28:13,
Remember, if you read Ezekiel 28:33, there was two farms,
kulikuwa na mashamba mawili, lakini shamba la kwanza lilijulikana kama Edeni,
two gardens. One was called to be,
ndiko alikokuwa anaishi huyo Ibilisi.
that's where Satan was living.
Akapoteza utawala huko,
And he lost his kingdom, his ruling over there.
kwa kiburi chake akawa amefukuzwa.
Because of his pride, he was kicked out.
Wakati alifukuzwa Edeni,
And when he was kicked out of that garden,
sasa mimi nilipokuwa nimeumbiwa nikawekwa Edeni,
and I was created and put in Eden,
moja kwa moja akatoboa kunifuata huko,
and right away he came over there where I was at.
na mimi sikujitambua mwanadamu, ikawa nimepoteza utawala huo.
And I did not know who I was. I lost my ruling.
Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie.
Matthew 3,
Matthew 3:2, Mathayo 3:2.
Matthew chapter 3, verse 2.
Tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa nini mfalme Yesu, kwa nini hapa Yohana alianza na neno kwamba watu watubu?
Why did John start with the word repent?
Yohana yeye alitazamia kwa sababu alioneshwa kwamba mfalme Yesu anakuja.
John, he was revealed that the King Jesus was coming.
Na kuna lengo moja ambalo lilimsukuma Kristo Yesu kuja kwenye koloni ya dunia.
Jesus to come on earth.
Aliamua kuacha uungu mbinguni,
He decided to leave his godliness in heaven,
akaja kutafuta kile kilichopotea.
and he kept searching for what was lost.
Naamini kwamba katika mahubiri mengi tumeyasikia duniani,
I believe that we've heard a lot of preachings on earth.
tunapoambiwa kwamba Yesu alikuja kutafuta kilichopotea,
And when we're told that Jesus came searching for what was lost,
sisi tunafikiria kwamba alikuja kutafuta mwanadamu.
we think that he's searching for a human being.
Sio kweli.
It's not true.
Hiyo sio kweli.
That's not the truth.
Lakini Yesu kama alikuja duniani,
But what brought Jesus on earth,
alikuja kutafuta ufalme ili uliokuwa umepokonywa na shetani,
he came searching for the kingdom that was stolen by Satan, so they may give it back to the human being.
ili aurudishe kwa mwanadamu. Kumbukeni kwamba mwanadamu hajawahi kupotea.
Remember, human being has never been lost.
Amen.
Amen.
Mwanadamu si upo mpaka leo?
Human being, you're still here till this day.
Adamu aliumbwa na mpaka ulileo yupo Adamu.
Adam was created and still exists.
Lakini kwa sababu Mungu aliona kwamba si vema ufalme wake aliyoukabidhi kwa mwanadamu upotee,
But because God saw that it wasn't okay for the kingdom that he gave to a human being to be lost,
ndio kwa maana alimtuma Yesu aje autafute na urudishe kwa mwanadamu.
and so he came and so he sent Jesus to give it back to the human being.
Wangapi wako tayari kupokea ufalme huo?
How many are ready to receive that?
Mpigieni Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Amen.
Amen.
Sasa Yohana Mbatizaji yeye ndiye alikuwa mtu namba moja kutangaza ufalme.
So John the Baptist was the first person to proclaim of this kingdom.
Kukaja mtu namba mbili ambaye alikuwa ni Yesu mwenyewe.
And the second person was Jesus himself.
Amen.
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 Someni Mathayo 4:17.
Let's read Matthew 17.
Mathayo 4:17 inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Matthew 4:17.
Katika kitabu cha Mathayo 4:17 Yesu mwenyewe naye anasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
In the book of Matthew, chapter 4:17, Jesus himself said, from that time, Jesus began to preach. And he said, repent, repent, for the kingdom of God has come near.
Lakini utakuta kwenye Biblia zingine zinasema ufalme wa mbinguni, ni huo huo tu.
But you find another Bible that says the kingdom of God alone.
Amen.
Amen.
Sasa tuangalie, Yesu hajazaliwa, Yohana alihubiri ufalme.
Now let's look. Before Jesus was revealed, John preached about the
Yesu amekuja kuzaliwa, amekamilisha na neno tubuni, ufalme wa Mungu unakuja.
Jesus was born and he fulfilled or confirmed the word that says, repent, the kingdom of God is
Hivi kwa akili za Roho Mtakatifu,
In the mindset of the Holy Spirit,
Yesu na Yohana walilenga nini katika ufalme?
what was John and Jesus' intentions for the kingdom?
Amen.
Amen.
Sasa tutakwenda kuangalia,
Now we're going to look into,
ukiangalia hiyo hiyo Yesu katika Mathayo
if you look into Matthew
4:23 inasema hivi, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
23 says, and he was going around Galilee,
mmoja akifundisha katika masinagogi na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya udhaifu wa kila namna katika watu.
he was teaching in the synagogues and preaching the good news of the kingdom and healing every weakness in people.
Bwana Yesu atuhurumie. Sikilizeni sasa kazi ambazo Yesu alikuja kuzifanya.
Now these are the works that Jesus came to do.
Moja ilikuwa ni kuhubiri.
One was to preach.
Kuhubiri nini?
To preach what?
Kuhubiri, alikuwa akizunguka katika Galilaya akifundisha katika masinagogi. Moja kazi yake ilikuwa ni kufundisha.
One of his works was to teach.
Kufundisha habari ya ufalme,
To teach the news of the kingdom.
kuhubiri na kuponya.
To preach and to heal.
Kufundisha ni tofauti na kuhubiri.
Teaching is different from preaching.
Kuhubiri ni tofauti na kuponyesha watu.
Preaching is different from healing people.
Lakini hapa tunalenga neno moja tu, alikuwa akifundisha habari njema ya ufalme.
But here, we're only tending the fact that he was preaching about the news of the kingdom.
Yesu alilenga nini katika ufalme?
What was Jesus' intentions for the kingdom?
Kwa sababu aliona kwamba hapa ndipo lengo lake lililosababisha kuja duniani.
Because he found out that this is the reason why he came on earth.
Amen.
Amen.
Ujumbe wake ulieleweka vizuri zaidi katika mafundisho haya matatu.
His gospel was understood in these three teachings.
Nani ambaye hajaelewa katika haya matatu?
Who doesn't understand
Kufundisha habari ya ufalme, kuhubiri na kuponya.
teaching about the kingdom, preaching, and to heal?
Nani ambaye hajaelewa kwamba kuna utofauti kati ya haya matatu?
Who doesn't understand that there's a difference between these three things?
Amen. Amen. Tuko pamoja?
Are we together?
Mpepee Yesu.
Wave to Jesus.
Sasa ukija kuangalia katika Mathayo 5:1 hadi 13,
If you look into Matthew 1 to 1:11 to 13, if you look into this scripture, you find that Jesus is really talking about the kingdom.
ufalme wa mbinguni, kwa sababu ndicho kitu muhimu alikuja kuturudishia.
Because that's the most important thing that he was bringing back to us.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Lakini watu wengi injili kama na hizi tulizipoteza.
But a lot of people have lost such gospel.
Utakuta makanisani sehemu nyingi tunahubiriana kwamba pokea gari.
You find in churches that people are preaching, receive a car.
Je, nani anaweza kapokea gari kutoka mbinguni?
Who can receive a car from heaven?
Hakuna hata mmoja.
No one.
Lakini habari ya ufalme lazima tunaipokea kutoka kwa yeye Mungu.
But the news of the kingdom, we receive it from himself, God.
Ndio maana hata Yesu aliposhikwa na wale Warumi walianza kumuuliza, je, wewe ni mfalme?
That's why when Jesus was captured by the Romans, they started to ask him, are you a king?
Je, wewe ni mfalme?
Are you a king?
Lakini Yesu alisema Kwamba ndiyo mimi ni mfalme.
But Jesus said, yes, I am a king.
Hakuogopa kitu chochote kile, kwa sababu alijua kwa kitu ambacho anakuja kukifanya.
He did not fear anything because he knew what brought him here.
Hata wewe ukisema leo uanzishe kazi fulani, katika mtazamo wa kazi unayokwenda kuifanya, ukipoteza mtazamo,
Even if you say you're going to start some kind of in the work that you want to begin, if you lose your vision, if you lose your vision, if you lose your purpose, you're not a person anymore.
vision, ukipoteza mtazamo, ukipoteza lengo, basi wewe sio mtu, hautatimiza kitu chochote.
You won't fulfill anything.
Kwa sababu Yesu hakupoteza vision ya kwake, Yesu hakupoteza mtazamo, hakupoteza lengo, na akateremka kuzimu akawa ametekeleza lengo lake, akapokonya ufunguo wa ufalme kwa yule mwovu shetani, na akaja kuturudishia.
Because Jesus did not lose his vision. Jesus did not lose his vision. He did not lose his purpose. He went to hell and fulfilled his purpose. And he took the keys of the kingdom from our enemy Satan. And he brought it back to us.
Anayependezwa na ufalme ampepee Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa haraka haraka tuangalie katika kitabu cha Mathayo 6:9.
Being quick, let's look into the book of Matthew 6:9.
Mathayo 6:9,
Matthew 6:9.
ile D yake.
Salini hivi:
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuziwe.
Taratibu mama, taratibu msomaji. Kwanza jina lake lifanyweje? Litukuzwe. Kama leo tuko hapa tunatukuza ni jina la kwake tu.
If we're here today, we're here to exalt the name of God alone.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Moja kati ya kazi kubwa kwanza ni kulitukuza jina lake.
One among the things that we're doing is to exalt the name of God.
Ukishindwa kulitukuza jina lake, you are nothing.
If you fail to exalt his name, hauko kitu.
Amen.
Amen.
You have to know how to praise the Lord.
Unapaswa jua jinsi ya kumtukuza Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Aha, teremka.
Ufalme wako uje.
Sikilizeni hapo.
Your kingdom come.
Hajasema gari yako ije, lakini anasema nini?
He did not say your car come.
Ufalme wako.
He said your kingdom come.
Kwa nini ameomba ufalme?
Why is he saying your kingdom?
Teremka.
Mapenzi yako yatimizwe
Your will be done.
Tena mapenzi ya huo ufalme kutoka kwa Mungu ufanywe nini?
The kingdom that comes from God may it be done.
Utimizwe. Wangapi wanatimiza ufalme wa Mungu na mapenzi yake?
How many fulfill God's
Amen.
will? Amen.
Wangapi wanatimiza mapenzi ya Mungu na ufalme wake pia?
How many people fulfill God's will and his kingdom?
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie. Ufalme ni kitu kidogo kutamka mdomoni,
A kingdom is a small word that we say.
lakini tukiufungua hapa,
But if we start speaking about it here, if we look into this kingdom,
tukiufungua ufalme, tunaweza tukamaliza mwaka mzima kwa hilo neno tu, ufalme.
we may spend a whole year just speaking about the kingdom. Kingdom.
Mimi wakati nasoma chuo fulani hapo Dar es Salaam,
When I was going to school in Dar es Salaam,
kuna kitabu nilichokiandika kuhusu the Kingdom of God.
there's a book I wrote about Ufalme wa Mungu.
Yaani niliona kwamba ni mzigo mzito,
I saw it to be a burden.
hadi nilikuja kusaidiwa na mtumishi Gunewe Godwin.
And I was helped by a servant of God.
Mama teremka.
hapa duniani kama huko mbinguni.
Sikilizeni hapo.
On earth as it is in heaven.
Yeye Yesu anatufundisha kwamba tusiombe kitu kingine.
Jesus himself is telling us not to pray about anything else.
Lazima tunatakiwa tuombe ufalme wa Mungu
First thing is we need to ask that the kingdom of God,
ule ambao unafanya kazi mbinguni, ndio ufalme uje kufanya kazi kwetu hapa duniani.
that kingdom that does work in heaven, to be the same kingdom that will do work on earth.
Lakini utasikia kwamba
But you will hear that
kuna mfalme fulani huko Kongo
there is a kingdom in Congo.
ambaye anajivunia ufalme, unamkuta anaoa wanawake 20.
There's a king in Congo and he married 20 women.
Hizo ni sketi za dunia, ni skendo za dunia tu.
Those are just scandals of the earth.
Lakini tunatakiwa kuomba ule ufalme wa mbinguni ili uje ufanye kazi hapa duniani.
But we need to pray to the kingdom of heaven so that it may come and do work on earth.
Kwa sababu koloni hii ya dunia ndiyo koloni moja ambayo Mungu alikuwa nayo wivu, akaona kwamba tupe sisi wanadamu.
Because this earth is the only earth that God gave to us human beings.
Lakini kwa ukosefu wa akili tukageuka,
But because of the lack of knowledge, we change.
tukawa vigeugeu.
We Changed.
Tukapoteza zawadi ambayo tumepewa na mfalme Elohim,
We lost the kingdom that we were given to by God.
tukamfuata mfalme wa uongo.
And then we follow the false kingdom.
Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, kwanza huyu mfalme huyu wa uongo alikuja hajielewi.
If you look into Genesis, you find that this false kingdom came without knowing who he was.
Katika mistari hiyo
And if you look into those chapters,
alikuja akaanza kumuuliza Eva eti,
he started with asking Eve.
na mtu anapokuja akikuuliza eti hii fulani amefariki,
And if a person comes asking you a question in a manner of saying, is it true?
yani uwe mwerevu hapo. Huyo mtu analeta hizo taarifa hajiamini.
You have to understand that person saying that to you doesn't trust in themselves.
Lakini shetani angelikuja akasema kwamba Mungu amesema msifanye hivi,
But if Satan had came and said, God said, don't do this,
taarifa ile ilikuwa na uhakika.
then the whole thing could have been different.
Lakini kwa sababu alikuja na uongo, alikuwa hajiamini,
But because he came with deceitfulness and he didn't believe in himself,
akaanza kumwambia Eva eti hivi ndivyo Mungu amesema.
started with asking Eve, is it true that God said this?
Tayari hapo hakuna uhakika wa taarifa hiyo.
That already shows that he's not sure about what he's saying.
Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Sasa kwa sababu Mungu ameshakaturudishia ufalme,
And so because God has already given this kingdom back to us,
lazima tujue kutembea katika njia za ufalme.
we have to learn how to walk in the royalty.
Tunatakiwa tudunde kama wafalme.
We have to live like kings.
Tunatakiwa tudunde kama malkia wa ufalme.
We have to live like queens.
Tunatakiwa tudunde kabisa na kula chakula cha wana wa ufalme.
We have to eat the food of royalty.
Kumbuka kwamba kwenye Biblia alisema kwamba chakula cha wana wa ufalme usikipeleke kwa mbwa.
Remember in the book it says that do not give the food of royalty to dogs.
Unatakiwa ujue mbwa ni nani na ufalme ni nani.
You need to know who the dog is and who the king is.
Mbwa ni wale wanaomfuata shetani.
Dogs are those who follow Satan.
Wale watoto wa shetani ndio mbwa.
The children of Satan are dogs.
Na sisi ambao ni wafalme ndio wana wa ufalme.
And us who are kings are children of a king.
Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Basi mimi sitakuwa mrefu katika mahubiri ya leo.
I won't take long in today's preaching.
Najua kwamba kila mmoja ana akili ya kupambanua
I know each person has a brain to separate things, to the difference between news about the kingdom of God.
masuala ya ufalme, masuala ya ufalme wa Mungu. Sasa ni wewe kuchagua, ni wewe kuchagua kuwa katika ufalme,
So it's up to you to choose whether to be in the kingdom
ufalme ambao ni wa Mungu, ambao Yesu aliufia akaja kuturudishia, aidha ukaendelea kuwa katika ufalme wa shetani,
of God, which Jesus died for and restored back to us, or choose to remain in the kingdom of Satan.
kwa sababu ni wewe mwenyewe kuamua.
Because it's up to you to choose.
Ni wewe mwenyewe kuamua.
It's up to you to choose.
Siku ile niliwaambia kwamba kuna nyuki wawili ambao nyuki mmoja alitoka hapa Marekani
That day I told you that there's two bees. One of them came from America
akaungana na nyuki wa Afrika,
and became one with a bee from Africa.
walikutana pamoja wakakoroga asali, ndio sisi.
They were together and they mixed honey and it's us.
Na nyuki huyo siku fulani alikuwa wima hapa, nikawaonyesha.
And that bee, I made him stand up here last week.
Basi kwa ile asali nilikuja kuiletewa kutoka Marekani,
And so the honey that I bring from America,
ndio hii asali nakuja kuwalambisha na nyinyi hapa hapa Marekani.
this is the same honey I'm giving to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi machache haya yabaki katika mioyo yenu na sisi pia. Bwana Yesu atuhurumie.
Few words.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuseme nini kwa mtumishi?
Mungu ambariki na mzidishie.
Amena, amena. Barikiwe mtumishi kwa neno nzuri ambayo umetulisha, umelisha kanisa la Mungu.
Uhezagirwe mukozi w'Imana. Ijambo ryiza utugaburiye.
Amena.
Amen.
Kuna wagonjwa au wenye mahitaji mengine wanaweza pita mbele, alafu watumishi wawasaidie.
Turahaye ikaze abagwaye n'abafise imitwaro itandukanye barashobora gushika ngaha imbere abakozi b'Imana babasenge.
Kama kuna wagonjwa, mahitaji mbalimbali, karibu watumishi wawasaidie.
Nimba hari abagwaye n'abafise imitwaro itandukanye, kaze abakozi b'Imana babafashe.
Karibu watumishi.
Kaze bakozi b'Imana.
Tunashukuru Mungu kukuwa tena muwepo wake siku ya leo, na kuna hitaji ambazo zinaletwa mbele ya kanisa. Watoto wa Mungu wanahitajika kuona mkono ya Mungu maisha yao, na inawaomba tu ni imani.
Yesu asifiwe.
Amen.
Dada ana hitaji la mtu ambaye amemtuma, yuko hospitali Kongo, Chicago, na mtoto huyo anahitaji la hekima, ana mitihani kwenye masomo.
Kuna mgonjwa anaugua nini? Tutaomba sababu Mungu wetu kwa fasi yote. Mkono ya Mungu si mfupi kama vile nabii Isaya alitabiri, ila kuna kuwa kitu inaizuia ni dhambi. Mkono wa Mungu iko tayari kumgusa kwenye iko, na kama vile unamuwakilisha hapa, tutasema neno kwa Mungu na Mungu atasaidia. Na dada ambaye anapenda kwenda kumtihani, Mungu ampe hekima na akili ya kuelewa vitu. Ni dua yako, sababu Mungu ndio anapanaka akili. Tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu,
Tuko mbele zako,
Mana,
haujawahi kupunguka, haujawahi kushindwa.
wanafunzi yako mbele
Watu wanakutumainia na watu wanakukimbilia.
wewe ndiye kimbilio.
Katika jina la Yesu Kristo,
Mana y'urukundo, Mana y'ububasha, Mwami w'abami, mutabazi w'abatabazi,
ulitupa uwezo, ukatupa mamlaka
Baba, tuko mbele zako, tunajua
haleluya, ijambo
ya kusema kwa jina lako yote ambayo tutafungua hapa,
tunaleta mahitaji mbalimbali ya wanafunzi na wagonjwa,
ubwami bwari bwaratwawe kugira ngo
na mbingu itayasikia na
tunawakombaini, tunawaweka pamoja, tunajua
Mana
itayakamilisha.
kwamba utakwenda kutenda.
uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi,
Na ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo ambaye aliumba vyote,
Umwami incungu,
mgonjwa huyo mahali anapokuwa, haina maana
umuremyi w'ijuru n'isi, twongeye Mwami turemeza
Tunamleta
tumjue wala kumuona, bali wewe katika
yawe mu izina rya Yesu. Imitwaro
katika
omniscience
y'abana bawe bagize ukwizera
mtihani
unamjua,
yuko ukomeye
kwamba
katika omnipotence
kandi ushoboye mu izina rya
utakwenda
una uwezo ya kubadilisha
Yesu. Rero Mana yacu yo mu ijuru, Mana uhambaye,
kubadilisha yani yote utairegeza, utaiweka iwe nyepesi katika uso wake.
system ya maini ambayo imeharibika na kuleta tena mapya
ongera Mwami wiyerekane
Tunaomba ulete
katika jina la
abana bawe bazanye
mitihani, simama
Yesu Kristo.
imitwaro yabo,
mbele yake,
Mkono wako uanze
bazanye umutwaro w'abagwaye. Mwami,
yeye awe
kugusa
uyu mwana agiye kugirirwa
kama
mbele wa dokta waguse, mkono wako uguse,
operasiyo, Mwami Mana yene urukundo, mwongere ubuzima nk'uko
Baba.
mkono wako
wongeye Hezekiya
Tunaleta,
geuza,
kubaho,
tunapeleka
mkono wako badilisha kwa jina la Yesu Kristo.
nawe nyene umwibuke mu izina rya Yesu. Mwami Mana, ubu ufite umutwaro w'ibyigwa mu izina rya Yesu yahisemo neza,
Operasio kubwa ambayo unafanyaka bila cicatrice,
Baba, bila wewe hatuwezi.
kuko Mana yacu iri mu ijuru, Mana uhambaye, Mana ukomeye, yabonye ko atahandi hava ubwenge atari iwawe,
bila vyombo ulioifanya kwa huyo paralitike ambaye alipooza 38
Yeye ndiye anayeweza,
kubw'ibyo, kubw'ukwizera kwiwe, Mwami Mana, mubere inyishu muri iyi mitwaro, ubabere inyishu abakeneye ubwenge bwo kw'ishure, ubabere inyishu muri iyo mitwaro mu izina rya Yesu.
kwenye pool ya Betsaida, ulipofika na ukamwambia chukua godoro na uende. Haleluya! Ni wewe yule yule uliyekuwa jana na leo uko na milele utakuwa.
Mana bibashobozeho, wa mudayimoni wo gusamaza atsindwe mu izina rya Yesu.
Maini ambayo imeharibika, kama wadokta na vyombo
Wa mudayimoni wo kwiba ubwenge bw'abandi,
wewe ndiye mkemia
vimeona, tunakuaminia Mfalme, unaweza, una nguvu, una mamlaka, na kwa jina lako tunasema uponyaji iwe portion
abantu bakazana amangetengete mu izina rya Yesu. Mwami, mubere Imana, umwigisha umwana wacu agwaye muri Chicago mu izina rya Yesu,
Baba.
ya maisha yake.
turamusabiye Mwami, nawe uzumwiyereke
Wanafunzi,
Mungu uko mwema,
muri iyo operasiyo
yeye anakaribia kwenda kwenye mitihani,
tunaomba roho wa akili, roho wa hekima ambaye ni Roho Mtakatifu atembee pamoja
mwemu wawe, mwemu wawe Mana, mwemu wawe w'ukuri abiyereke mu izina rya Yesu.
tukisema
na binti wetu mahali
Urakoze Mana, urakoze
mshike,
atakapoenda kwa mitihani,
urakoze Mtakatifu, urakoze
mwache aende zake.
mambo yote iwe wazi,
Uhoraho.
Mwanafunzi huyu tunamweka mbele
Mwami Mana, umuhene
umwangazie,
zako kwa sababu ameamua
mu izina rya Yesu,
umfungulie, aelewe
kuenenda na elimu. Baba,
amen.
mtihani na ajibie
ulimuonesha ukamwambia kwamba elimu ndiye
Imbere yiwe
sawa sawa na
uhai wake,
mu
jinsi
elimu ndiye
izina rya Yesu.
alivyosoma katika
tunamleta mbele zako.
Ni wewe watanze kandi ni
jina la Yesu
Tunakuomba Yesu
wewe
Kristo.
Kristo
wanabitanga,
Baba,
umupe elimu,
ubere
tunakushukuru
pata kulia
inyishu
sababu uko tofauti ya mwanadamu.
vitabu vyote, mitihani mbele yake.
Asante Yesu, sababu ulisema tuombe yote kwa jina lako
Yesu, tunajua kwamba utakwenda kuiweka iwe mepesi,
chungu
na tutapewa.
bila wewe hauwezi.
bora.
Tunaomba kwa jina lako na tunaamini utatenda zaidi ambayo tunayoyasema.
Kristo Yesu, ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi, tunajua kwamba utakwenda kutenda katika imani.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amen.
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 Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, tunatoa sifa na shukrani kwa kuwa umetuwezesha katika kuanza na umetuwezesha katika kumaliza. Sifa na utukufu vikurudilie. Asante kwa kuwa uliona tumenyang'anyiwa ufalme, ukamtuma mwana wako wa pekee kuja kuturudishia ufalme.
Sasa tunadunda katika Yesu, katika ufalme huo. Mungu asiwe hata mmoja atakayenyang'anywa ufalme huo. Tupe kujua thamani yetu sisi waliorudishiwa ufalme huo, kwamba hatuna cha kuogopa, hatuna cha kututisha, kwa kuwa tuko watoto wa wafalme na wafalme. Mungu wetu mtakatifu, tunashukuru kwa yote umeyatenda. Tunashukuru kwa neno lako, tunakushukuru kwa hewa nzuri umetupatia. Watoto wamekaa na kusikiliza neno lako. Mungu, tunaomba baraka kwa kila mmoja aliyepiga hatua kuingia mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wameshikiliwa, wale ambao ni wagonjwa, wale ambao ni wadhaifu wa miili na wadhaifu wa kiroho, Mungu nenda uwaongeze nguvu. Wiki ijayo tukawaone tena. Programu zote ziko mbele yetu, tunaziombea Mungu ukatuwezeshe kuzifikia. Naomba ulinzi na ukingo kwa kanisa, naomba ulinzi na ukingo kwa watoto wetu wadogo, naomba ulinzi na ukingo kwa wababa wafanyakazi, katika jina la Yesu, tukiomba baraka zako ziambatane na kila umoja ambaye yuko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tukienda kubariki hata maji ambayo yametangazwa, aliyetoa maji hayo mbariki, na kanisa ulibariki litakalopokea maji hayo. Mungu asante, tunaomba na kuamini utatenda zaidi ya maombi yetu. Naomba ulinzi kwa wiki nzima, ukatulinde wanafunzi, ukawalinde wanaohitaji hekima, ukawape hekima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa kuwa wewe ni jibu kwa mahitaji ya kila umoja. Mungu wetu mtakatifu, tunakuonyesha na hitaji la kununua kanisa. Tunaomba utuwezeshe katika mipango. Leta Baba ufunuo jinsi tutapata jengo hilo. Asante Mungu, tunakuonyesha hata mkutano ambao uko mbele yetu, ukatuwezeshe. Tunakuonyesha mkutano wa wiki ijayo, ukatuwezeshe katika kazi zote. Tunaomba na kuamini utatenda kama Mungu kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tusalimiane kwa upendo, tusalimiane kwa upendo, watoto wa Mungu. Turamukanye, turamukanye mu rukundo.